6 million na bwawa leo hii halifanyi kazi. So wananchi wameweza kutoa maoni yao wakiwa na viongozi hapa wametoa maoni yao ni jinsi gani hili bwawa linaweza saidia wakaaji wa Siabai location, hususan watu wa Gosebe, na tumepata majibu sahihi ni kwamba sisi wananchi wenyewe ni vizuri kwamba tunapofanyiwa kitu kama hili tuweze kuilinda ili kwamba liweze kufanya kazi. So waziri akiwa hapa atafafanua zaidi, na mkutano wananchi wamesema na wao wenyewe wamekiri ni kwamba ni ukweli, ni uchungu kwamba serikali ya kupitia Ochillo Ayacko inaweza toa pesa milioni 46 na ikae bila kufanya kazi, kwao ni uchungu na wenyewe wamekiri. Sasa waziri au Mosenda hawezi kuja kutoka Migori kuja kwamba kuhakikisha kwamba ni jinsi gani tunaweza hii maji inaweza tumika. Ni sisi wenyewe tukae. Ndio maana nikaonelea kwamba niite wakaaji wa hapa na viongozi wa hapa na department na tukae chini kama mimi kama viongozi wao, na ni kweli tumekaa na wametusikiliza. Najua kwamba wamechukua kenye wamechukua, watupatia majibu, na sisi wananchi, nataka kusihi kwamba sisi wakaaji wa Ntimaru, imefika wakati sasa tunapofanyiwa kakitu tuilinde kwa nafsi zetu sisi sote, tuilinde. Asante sana.
Jina ni Lucas Mosenda, waziri wa kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi katika kaunti ya Migori. Niko hapa Siabai, eneo la Ntimaru East. Nilikuwa hapa karibia wiki moja na nusu iliyopita, na nilipokuja hapa nilipata kwamba kuna project ambayo ilikuwa imefanywa kupitia kwa serikali ya kaunti ya Migori kwa project ya NARIGP, 46 million worth of investment imewekwa hapa, lakini ni project ambayo ilikuwa haifaidi wakaaji wa hapa. Hii project iko na vitu kadha wa kadha. Kuna dam ambayo ilichimbwa hapa, kuna tank, a raised tank ambayo iliwekwa ambayo maji yanakuwa pumped kutoka kwa bwawa mpaka juu ya tank. Kuna sehemu ambayo ng'ombe walistahili kuja wawe wanakunywa maji. Kuna sehemu ambayo akina mama walitengenezewa mahali pa kufua nguo. Kuna choo pamoja na bafu ambazo zilijengwa hapa kuweza kusaidia wakaaji wa hapa. Nilipromise ya kwamba nitarudi hapa na kweli leo nimerudi. Tumeweza kukutana na viongozi wa hapa, tumeweza kukutana na wakaaji wa hapa, na swala nyeti ambalo tulikuwa tunailiongelea ni kuhusu hii project. Tunaweza kuirevive namna gani ili iweze kusaidia wenyeji wa hapa. I'm happy, nina furaha sana.